Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Les critiques, on ne les dit pas. Au vice-gouverneur de la province du Sud-Kivu.
Nimeshukuru, nimekuja hapa nikitumwa na liwali ambaye alinidépêcher baada ya kikao ya Comité Provincial ya Sécurité. Tumekuja msafara wa wanamemba wa Conseil Provincial ukiwemo pia wabunge. Tumekuja juu ya swali ambalo lilitokea hapa. Kulitokea swala la sitofahamu kukichwa ya uongozi wa mairie ya Baraka, na kome ilimpendeza liwali ambaye alitutuma hapa, alitutuma kusudi tuje tusikilize ni kiini gani, ni sababu gani hiyo kitendo imefanyika. Na baada ya kusikiliza ambao tulikuwa nao wengi mule, couches zote zilikuwa représentées, tuliweza kuambia hivi na kukubaliana hivi: wafanya siasa wafanye siasa, wachuruzi wachuruze, wa VDP wazalendo na wajeshi wafanye kazi ya sécurité, wasiingilie tena kazi ya administration, wasiingilie kazi ya sisi wafanya siasa, na société civile ifanye kazi yake. En l'occurrence hapa kuna meya ambaye aliweza kuteuliwa kwa muda na mheshimiwa gavana, hakuenda tofauti na kanuni za administration. Inajulikana bayana kama gavana haiko ni makamu wake ndio anakuwa, aidha kama makamu haiko inakuwa waziri wa mambo ya ndani. Na hapa inajulikana kama meya titulaire haiko, wa kumfata ni vice maire, na kama vice maire haiko ni CDI. Kwa nini tulete fujo ama tuanze kuoneshana vidole sisi kwa sisi, eti ni kabila ndio imefanya hivi, eti ni hawa ndio walifanya hivi? Na waza kwa wakati huyu ile kitu hakitatusaidia. Wengi ambao tulikuwa nao tumekubaliana ya kwamba tupreserve unité, tupreserve sécurité. Ndio maana tumesema ya kwamba tunakuja kesho, tutakuwa na mkutano ambao wa hadhara ambao tutakutanana na watu mule mu salle ya Meladen na tutaendelea na vikao mbalimbali. Nia yetu ni moja, kuheshimisha kibarua cha mheshimiwa liwali, na hatutaheshimisha sisi wenyewe pamoja na nyinyi, ili ambaye ameteuliwa akikuya kusikue fujo me anatanda, kwa sababu hatuwezi kuacha fasi bure. Ambaye alikuwa hapa ni Mama Marie kama meya kwa muda, atasubiria wafanye remise et reprise. Kabla wajafanya remise et reprise, letake yule mwingine akuya, yeye atabaki akiendelesha kazi, lakini ile kibarua ya mheshimiwa liwali ni ya kweli na hakuitoa mbinguni, ni vile ndio inafanyika, ni vile ndio kanuni inavyoombwa hivyo. Na mengine niliambia raia yetu hapa kupitia nyi vyombo vya habari ya kwamba swala la mairie ya Baraka litatatuliwa hapa karibuni Kinshasa kwa vice premier ministre et ministre de l'Intérieur, kwa sababu yeye ndio aliita vice maire Kinshasa pour consultation, na kama alimuita pour consultation, ametuambia kwamba ataongea naye mwa hii wiki Yenye tutaanza na atachukua uamuzi. Ule uamuzi siniulize ni gani juu sijajua, lakini anasema ya kwamba atajipashe kwa hii question pour que aimalize. Ni Kinshasa njo itaamua. Hapa watu wasibakilie malumbano, tuingize chachu ya ukabila juu ya umea kwa muda wenyewe. Utafanya wiki, utafanya siku 5, utafanya siku 20. Ndio maana nilimwambia mama, anza kutayarisha, uambie wa kutengenezea ile kiti yako kule kulikuwa inatumika mbele. Nilimwambia CDI naye ambaye atakuya, unapokuwa huko kwa muda kama unakuya, usisahau ile kiti yako kwa ulikuwa naikala. Juu Kinshasa itaamua na Kinshasa itatudepartager, na kama itatudepartager tukue kimya. Na hiyo swali mtuachie sisi wakina Jean Jacques, wakina Mateso, Maison Escale, wakina Labani ambao tunafanya siasa. Sisi tulichagua kufanya nini? Siasa. Mtuachie siasa. Kuna watu waliingiza chachu, oh, kuwaza Jean Jacques naye aliingia, siwezi kaingia mambo ya chini. Mimi hapa niko mchaguliwa, nilichaguliwa na kabila zote, sio tu Wabembe. Nilichaguliwa na Warega, nilichaguliwa na Wamushi, nilichaguliwa na Wafulero. Pour preuve, niko meme najenga kwa kushukuru Wafulero nyumba ya Buguma. Niko na wajengea nyumba nzuri ya Buguma. Yaani nilichaguliwa na makabila yote. Lubunga, waisa Lubunga? Lubunga. Unaona, nilichaguliwa na makabila yote. Unaona? Sasa siwezi kufanya vitu vya chini. Kama nikitaka mimi kama vile kigogo cha chama tawala, nikitaka kupata maire de la ville sitampata. Nikitaka kupata administrator nitie administrator, jamani naweza kumkosa. Ingali wakati yetu na tunaweza kufanya hivyo. Siwezi kuingia mambo ya chini aseme wamutoe pale, hapana. Ndio maana tumeomba wazalendo wachukue nizamu na wafanye kazi yao, wasije wakajaribishia. Wasije wakajaribishia. Walikamata volontairement bunduki juu ya kutetea udongo na kuzuia adui, na kazi ambao wanaifanya iko nafua dafu. Depuis mwezi wa pili Uvira iko nasemeo itakamatiwa na Fizi. Hapa tunakuwa mwezi wa 10 na kesho kesho kutwa hapa tutaingia kubonane. Hiyo ni kwa sababu wazalendo vijana walishimama kidete wakatumika na FARDC kwa kuzuia. Me lwenye lulikuwa na kuya kule, msisahau lulikuwa lwa hatari. Watu walikimbia Escale Kalemie na Kalemie, watu walianza kimbia. Wenyewe walichukua courage, ni vijana. Tunawapongeza kwa ile, lakini musiende kinyume na kanuni yenu. Musianze na kuingilia kazi ya sema politicien. Mtuambie kama mnakosa bunga, tuwatafutie bunga. Mtuambie kama mnakosa maharagi, tuwatafutie maharagi. Mtuambie kama kunakosa madawa, tuwatafutie madawa. Na kama unaona unachoka na VVDP kuwa mzalendo, acha kuya uingie msiasa, utakutana na si wakina Jean Jacques. Tutapimana misuli. Kama ukikuwa nguvu unachukua na wewe uskani. Lakini kama tutakuwa tungali nguvu, tutaendelea mpaka gisi Yesu atakavyokuja. Asante.
Labda gavana makamu, sasa hivi kunakuwa na jumbe za vikosi vya M23 kwa kusema kwamba watakuja kushambulia katika eneo la Uvira. Ninakuwa natia wasiwasi kwa raia baadhi wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka. Labda sijui tuweza kuambia nini kwa kutoa ile hofu yao.
Ndio maana nimewaambia kwamba wale watu wanaboronga hawataweza. Walianza kusema hayo mambo sio leo. Mimi nina imani na vijana wetu wazalendo wote wenye wako pale Uvira na hapa Fizi. Nina imani na jeshi letu la serikali FARDC ambalo liko nafanya kila iwezekanavyo pamoja na wazalendo kwa kuwazuia. Tuendelee kusapoti wazalendo, tuendelee kusapoti jeshi letu la serikali. Najua hawatofika hapa, na wakipima kufika hapa basi watakuwa wanajichimbia wenyewe kaburi. Hiyo isikue, msikue kabisa na wasi.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV.
Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.